Na muda, muda, muda. Muda ni nini? Muda ni kitu kimoja cha ajabu sana kwenye maisha yetu ya kila siku, na watu wengi sana tunatafakari juu ya muda na tunashindwa kufahamu namna gani ambayo tunaweza kuendana na muda kwenye maisha yetu ya kila siku. Lakini nataka nikufundishe kitu kimoja kidogo sana kwenye maisha yako. Somo letu la leo linaitwa mwendo wa muda kuelekea mafanikio. Kila mmoja, kijana uliyeko hapo unatafakari, sijui mtu aliyeko kwenye kazi anatafakari, nani aliyepo kwenye nafasi fulani anatafakari kuhusiana na muda. Na kuna wakati mwingine mtu anaweza kawa amekaa anafikiria, anawaza siku moja apate nyumba, siku moja apate gari, siku moja awe na mke mzuri, awe na maisha mazuri. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, yote hayo yanawezekana ukifahamu muda nafasi yake ni nini kwenye maisha yako. Kufahamu nafasi ya muda kwenye maisha yako ni nini, maana yake ni vile ambavyo utaamua kuchukua hatua ya kufikiri kwamba muda haukusubiri wewe. Watu wengi tunashindwa kufahamu kwamba muda hautusubiri, ila muda unategemea kile ambacho sisi tutakifanya. Na duniani kwa bahati mbaya, hatima zetu za kutoweka hazieleweki lini. Kwa hiyo ninakufundisha kitu kimoja ambaye unanisikiliza. Jitahidi sana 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 kwa muda uliokuwa nao huo mchache, fanya kitu ambacho kitakusaidia wewe kufikia yale malengo. Na badala yake usipofanya matumizi mazuri ya muda, utajikuta siku ya siku imefika ambayo itakufanya ujute. Na ndio maana kuna mwanafalsafa mmoja alishawahi kusema kwamba watu wengi sana wanapofika kwenye umri wa uzee wanajikuta anakuwa na majuto mengi. Kwa nini? Anapata majuto kutokana na kwamba matumizi yake ya muda inawezekana wakati wa mwanzo hayakuwa sawa. Sio kwa wote, lakini kwa baadhi yao wengi wanakuwa hawatumii muda wao vile inavyopasa, na wanajikuta baadaye anaweka malalamiko mengi, anapata changamoto, wakati mwingine hata magonjwa yanamwingizia. Yote ni kwa sababu ya kutokutafakari namna gani muda unavyoweza kwenda. Nataka nikufundishe kitu kimoja kitakujengea uzoefu sana kwenye maisha yako, kwamba jitengenezee namna ya kuratibu muda wako vizuri. Unapoamka, mfano mzuri mimi mwenyewe, mimi napenda kujitolea mfano mwenyewe kwa sababu moja. Kitu ambacho kinanisaidia sana kwenye maisha yangu ya uandishi wa vitabu, kwenye maisha yangu yote ambayo ya masomo, ninapokuwa nasoma na vitu vingine vingi sana, ni kuzingatia muda. Mimi huwa ninaamka asubuhi mapema, ninasali. Baada ya hapo nikimaliza kusali, huwa ninaingia kwenye akaunti yangu Get Value, naangalia watu wangapi wamepitia vitabu siku ya leo. Lakini nikimaliza hapo nitaingia kwenye email yangu kama kuna taarifa yoyote mpya. Baada ya hapo nitajiandaa kuelekea kwenye masomo kwa siku husika. Lakini kitu ambacho kinanisaidia sana ni kuzingatia muda. Hata kama nilikuwa nimelala jana nimechoka, lakini kwa sababu mimi ndani yangu kuna kitu kinanisukuma. Unajua kuna kitu kinanisukuma kwamba sasa mbona muda unaenda alafu kuna mambo mengi sana sijayatimiza. Hata wewe uliyeko mahali hapo kuna vitu unatamani. Watu wana mawazo mengi sana. Kuna mtu anafikiria siku moja nitamiliki kitu fulani, siku moja nitakuwa mtu mfanyabiashara mkubwa. Lakini unataka kufikiria kitu kimoja, muda haukusubiri wewe, muda unasubiri wewe ufanye maamuzi. Tumia muda huo mchache kwa nafasi uliokuwa nayo, fanya kitu kizuri ambacho kitakuletea majibu ambayo ni mazuri pia. Basi endelea kufuatilia maarifa haya kila siku kwenye channel yangu, karibu andika Jozeph Ndomba YouTube, lakini pia TikTok usahau, andika Youth Coach Ndomba. Endelea kufuatilia maarifa haya kila siku kupitia nakala zangu za vitabu vyote. Namba zilizoko hapo chini zinaweza kusaidia kupata nakala hizi. You know what? Your future is bright.